Watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Jina langu kwa wale wote ambao wanasikia sauti yangu ama kunitazama kwa mara ya kwanza, najulikana kama Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye daima hushabikia lugha ya Kiswahili. Kitengo hiki cha Somo Sifika Channel ni cha kuelimisha, kuwajuza na hata kuwatia motisha hasa wanafunzi wanaosema kwamba Kiswahili ni lugha ngumu. Bwana Nyaga yuko mahali hapa aweze kukujuza na kukuambia kwamba hii ni lugha ambayo ni rahisi mno, bora tu uweze kutawala ngeli kikamilifu na kutawala ngeli barabara. Basi siku ya leo nimekuandalia mada fulani. Kumbuka insha ambazo ni za sheria lazima ziwe na mada, na pia insha ya masimulizi, ikiwa utaamua kuiandika mada, leo nina mada tamtamu, mada za kuvutia ambazo unaweza ukazitumia katika kuandika insha yako, mtazamaji na msikilizaji. Kwa hivyo moja kwa moja, hebu nikusomee baadhi ya mada ambazo nimeziandika hapa, zinaweza kuvutia msomaji ama zinaweza kuvutia yule ambaye anakagua insha yako. Moja kwa moja, kwa mfano, unaweza kuandika mada ndoa yenye doa, yani ndoa yenye doa, yani ndoa ambayo ina kasoro. Kwa hivyo ni ndoa yenye doa. Mada ya pili unaweza kuitumia, unaweza kutumia sura ya pili. Kwa mfano, sura ya pili. Ukisema sura ya pili, inaweza kuwa unazungumzia kuhusu mtu ambaye aliitwa Pili. Kwa hivyo unazungumzia kuhusu sura ya pili. Naam. Kisha unaweza kupeana mada kama risasi apigwa risasi rasini. Risasi ambaye ni mtu apigwa risasi wapi? Rasini. Rasini maanake ni wapi? Kichwani. Mpaka lini? Kwa hivyo ukipeana mada kama mpaka lini, msomaji anataka kujua mpaka lini nini umeandika pale. Mpaka lini? Mateso, labda unaweza kunazungumzia madhila pale. Mateso yamekuwa mengi sana. Mpaka lini? Umero wa ajabu. Hiyo kumaanisha pale ni tamaa, tamaa ya ajabu. Ruhia ya Ibra. Ruhia ya Ibra. Unapozungumzia kwa mfano ndoto ya ajabu, kama unataka kusema ndoto ya ajabu, unaweza kusema ruhia ya Ibra. Mwande ala mwande. Kwa mfano kuna mtu ambaye anaitwa Mwande ala mwande. Kumbuka katika nahau ama semi kuna kula mwande. Kukula mwande ni kukosa ulichotarajia. Kwa hivyo ukisema mwande ala mwande inamaanisha kwamba mtu aliyeitwa Mwande amekosa alichokitarajia. Naam. Kizito. Unaweza peana mada kizito. Kizito pale unakuwa unazungumzia mtu ambaye ni tajiri, mtu ambaye ni mkwasi wa wakwasi. Mtu ambaye ana uzito wa kihela. Tunasema ananuka pesa, analalia pesa, kila kitu ni pesa. Naam. Haya, matata ya matata. Matata kwa mfano mtu anaitwa Matata aliyekuwa na shida nyingi, aliyekuwa na dhiki nyingi. Kwa hivyo ni matata ya matata. Banguzi katili. Banguzi. Banguzi ni kidonda kisichopona. Kwa mfano unapozungumza kwa mfano kama neno ukimwi na unataka kuzungumzia kuhusu ukimwi, unaweza kuandika banguzi katili. Msomaji anataka kujua banguzi katili, nini hiki ambacho ni katili? Kumbuka hiki ni kitu ambacho kimekatalia kwenye mwili labda. Nini hiki? Alafu nakuja kuelewa kwamba unazungumzia kuhusu nini? Ukimwi. Unaweza sema banguzi katili. Naam. Nimekupatia mifano michache tu ya mada ambazo ni za kuvutia ambazo unaweza ukazitumia. Basi niseme kitu mwanafunzi, ili mwanafunzi aweze kupita mtihani anahitaji mambo matano. Mambo haya ni yepi? Jambo la kwanza, mwanafunzi lazima awe na idili, lazima awe na bidii. Jambo la kwanza mwanafunzi, kuwa na bidii. Jambo la kwanza, uwe na bidii. Jambo la pili, kuwa mwanafunzi ambaye anaomba jalali, yani muomba Maulana, unaomba Mungu. Jambo la kwanza tumesema kuwa na bidii. Mungu atazame kwamba una bidii, atabariki hiyo bidii yako. Kwa hivyo jambo la kwanza bidii.
Jambo la pili, kuomba Mungu. Jambo la tatu, hari. Hari. Hari ni ule moyo wa kutaka kujua, wa kutaka kufanya jambo fulani. Inaweza kuwa labda wanafunzi wanasema Kiswahili ni kigumu, Kiswahili ni kigumu. Mwanafunzi ambaye ana hari atataka kujua kuzungumza, atataka kujua jinsi ya kupita Kiswahili. Kwa hivyo mwanafunzi mwenye hari, hamu ya kutaka kujua kitu, huyo ni mwanafunzi pia. Jambo jingine la tatu. Jambo la nne, nidhamu. Mwanafunzi sharti awe na nidhamu. Ikiwa utakuwa na shikamoo mdomoni na marahaba mkononi, basi utakuwa mwanafunzi mwenye nidhamu. Mwisho kabisa, lazima mwanafunzi ajiamini. Kujiamini, ukijiamini lazima uwe na mtazamo chanya. Mwanafunzi ambaye anajiamini kama bundi gizani kwamba nitapita mtihani. Usiwe mwanafunzi ambaye anakufa moyo, usiwe mwanafunzi ambaye labda wewe tu unapoteza matumaini ovyo ovyo. La hasha, kuwa na matumaini, kuwa mwanafunzi ambaye anajiamini kwamba kile ambacho anafanya ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia katika maisha yake. Basi kwa hayo machache, ninaamini kwamba mtazamaji na msikilizaji umeweza kuelewa mada ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kuandika insha aula, insha ahali, insha sheshe, insha murwa. Tuonane tena katika kitengo hiki cha Somo Sifika Majaliwa.